Nitambue uwepo wa wageni wetu kutoka India, lakini nitambue uwepo wa ndugu yangu Sam Kikeke na ndugu yangu Mpoki na waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa na wananchi kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkurugenzi na waandishi wa habari, kwanza nichukue fursa hii ya kuomba radhi. Ilikuwa ratiba yetu ni saa 4, lakini tulikuwa na tukio kubwa leo la kusaini mkataba wa bilioni 988 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami zenye kilomita zisizopungua takriban 250. Fedha hizi amezitoa Mheshimiwa Rais kwa lengo kuboresha mji wetu na kuupendezesha mji wetu. Lakini tukio la pili ni la kupitisha bajeti ya jiji takriban bilioni 278. Kwa matukio yote haya yani ni lazima niwepo. Kwa hiyo naomba msamaha sana kwa kitendo cha kuchelewa. Lakini kubwa zaidi ni kupongeze wewe pamoja na wadau wako wa maendeleo kwa kazi kubwa ambayo hii mnaifanya, lakini nimefarajika zaidi kwamba awamu inayofuata ni kwamba mnapambana kuhakikisha mnapata viwanda, ambapo baada ya kuifuata India, kwa hiyo viwanda hivi au matilio haya au viatu hivi tutavipata hapa hapa Dar es Salaam. Nikushukuru sana kwa jambo hilo. Na sisi jiji tunafungua milango ambayo ipo wazi. Yapo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatenga kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo maeneo hayo kishakuwa tayari, mtatuambia ukubwa gani, tutawaonyesha, alafu tutakaa chini tujue namna gani vya kufanya. Lakini la pili ambalo nikupongeze ni kwamba leo hili ni duka la tatu na umeahidi kwamba tutapambana kuhakikisha mnapata maduka walau 10. Jambo unalolifanya unaisaidia serikali. Mheshimiwa Rais aweze akawaajiri Watanzania wote serikalini. Manake ni lazima sekta binafsi nazo zipambane ziweze kutengeneza ajira mpya. Hili tunakushukuru sana. Kwa sababu kubwa na faraja ambayo tunaipata ni Mtanzania mwenzetu. Na sisi kama serikali ni kuahidi tutakushika mkono ili mradi uweze kupiga hatua za kimaendeleo. Na nimpongeze sana mkuu wa mkoa kakaangu Chalamila pamoja na afande wetu pamoja na IGP. Dar es Salaam imekuwa na amani sana. Utulivu umekuwa mkubwa sana. Nilimsikia kaka Mpoki hapa ananiambia ratiba inaonyesha kwamba maduka mtafungua asubuhi hadi saa 2 ya usiku. Manake ulinzi na usalama wa kaka Mlio upo. Na hatuna muda mrefu tutafungua soko lile la Kariakoo. Pale tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais tufanye biashara usiku na mchana. Manake ni masaa 24. Tutakuwa na mataa lakini vile vile tutakuwa na kamera kwa ajili ya usalama wa wananchi. Kwa hiyo utakapoona Kariakoo sasa tumeizindua hivyo, maana yake sasa posta nayo inafuata. Kwa hiyo tutafanya kazi masaa 24, lengo ni kuwasaidia vijana wetu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na nikupende sana kwa moyo wako wote uliotoa, na nikuahidi tu sisi kama jiji tutakusaidia pale ambapo utakapoona kuna vikwazo vyovyote tutasaidiana. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Nipo tayari sasa kufungua na sijajua ninachofungua ndani ni kitu gani, kweli viatu au kuna mbuzi humo ndani. Asanteni sana.
Meya, mstahiki Meya, mkurugenzi wetu mkuu, ndugu Kapur, Mheshimiwa Mpoki, wageni waalikwa pamoja na waandishi wa habari. Itifaki imezingatiwa. Karibuni sana katika shughuli hii kubwa. Mimi sitataka kusema mengi kwa sababu ni kazi ya wanasiasa na mimi si mwanasiasa bado. Niseme tu kwamba hatua ambayo inapigwa hapa, tumemsikia Bwana Khalid akisema kwamba lengo ni kufungua maduka 20. Hili ni duka la tatu. Duka la tatu litaajiri watu takriban 10. Kila ajira moja italeta manufaa katika sekta mbalimbali. Mwajiriwa hapa atapanda daladala, ina maana sekta ya usafiri inanufaika, ataenda kununua kitu Kariakoo, ina maana wakulima wananufaika. Na kutokea kwa shughuli kama hii, maana yake ni kuwa mazingira ya biashara ni mazuri, na nitoe pongezi nyingi sana kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuvutia wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje na kuweza kufungua uwekezaji kama huu, na kama nilivyosema unaleta ajira. Kwa hiyo maduka 20 unaweza kupiga hesabu kama kila duka litakuwa na watu 10, ni ajira ngapi zitapatikana, na mazingira mazuri ndio yamevutia hali hii.
Kuwepo hapa. Sitaki kusema mengi sana, lakini nitoe pongezi sana kwa hatua hii ambayo imefikiwa. Na tumuombee ndugu yetu aweze kufanikisha lengo la kuweza kufungua maduka yote. Amezungumza hapa Bwana Khalid kwamba ni kwa wana michezo, lakini hapa raba zipo za wanawake, wanaume na watoto pia viatu. Na Tanzania sasa hivi unaona kuna wimbi kubwa sana la marathon. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri sana kwa wale wakimbiaji kama mimi na Mpoki naye anajifunza kukimbia, kuweza kuja na kupata bidhaa bora kwa bei nafuu. Amesema Bwana Kapoor, bidhaa bora, bidhaa zenye ubora ambazo zinauzwa kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo ukinunua raba yako hapa, kama unataka wewe ni mkimbiaji ya kukimbilia, una uhakika kabisa marathon hata 10 za miaka mingapi ijayo unaivaa na raba inabakia pale pale. Lakini ni raba ambayo unaweza kukimbilia na vile vile ni raba ambayo unaweza kutoka nayo kwa mtoko. Kwa neno hilo niseme asante sana na nashukuru sana kwa kuweza kuja na kuungana na sisi. Asanteni sana.
Kwanza wangapi wamemwelewa Mr. Kapoor? Mlimuelewa? Mr. Kapoor, thank you for your major support. I will translate for them what you talked about. Eh? Mmeona eh? Wakati sisi tunaenda shule, nyinyi mnaangua maembe. Jamani, kikawaida tu kwenye maisha ya binadamu hakuna mtu ambaye hamsapoti mtu ambaye anategemea kutoa ajira. Tumeungana hapa leo kwenye maduka ya RELAXO ni kwa sababu tu wameonyesha nia ya kusaidia baadhi ya Watanzania wenzetu. Kama kitafunguliwa kiwanda hapa, watu wangapi watapata ajira? Watu wengi. Tumeona watu wanamaliza vyuo, wanategemea ajira serikalini, lakini umaskini mkubwa ni wewe kujiona huna fikra. Kwa hiyo tunatatuliwa tatizo letu la ajira kwa sababu serikali haiwezi kuajiri watu wote. Ndio maana hata sisi tulijiajiri. Mimi siko serikalini, lakini maisha yanafanyaje? Yanakwenda, si ndio eh? Ehe, sasa na nyinyi waandishi wa habari tutegemee hizi habari ziende mbali zaidi kwamba kuna Mtanzania mwenzetu anategemea kuanzisha kiwanda cha viatu vizalishwe hapa, nategemea watu wengi sana watapata ajira. Lakini kingine kikubwa, mimi sio rafiki, mimi ni familia. Na nilianza kutumia neno Mwarabu wa Dubai kwa sababu nilijua kabisa kuna Waarabu huko mbele watakuja kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi Mr. Khalid ni moja ya familia, mimi ni mtoto wake katika watoto mle ndani ndani na mimi nimo. Kwa hiyo leo tunakutana hapa kwa jambo jema kabisa. Mr. Kapoor katoka India kwa sababu hii, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam akaacha mambo yake yote, ana vikao karibuni vyote, ana jimbo lake la Vingunguti linamsubiri japo anachinja mbuzi kule, tutaungana kule. Kwa hiyo tunajumuika hapa kwa sababu ya mambo haya makubwa. Kuna maduka matatu, hili ni Morogoro na Samora, kuna duka liko Nkrumah na Mlimani City. Hayo ni maduka yetu, lakini target ni maduka 20. Ulisema 10, ni 20 mpaka ifikapo 2025, maduka 20. Tutapata ajira wengi. Naamini hata hapa baadhi ya waandishi hamtashika kamera, tutakuja kwenye duka. Mimi kingine ninachopenda kusifia bidhaa hizi, viatu viko vizuri sana, natumia kukimbia, tunavaa, viko quality ni kubwa, lakini bei nafuu. Na maduka mengi yanafungwa saa 10. Unafungaje duka saa 10? Kuna watu wametoka ofisini wanataka kuja dukani. Kwa hiyo mkurugenzi tulimuomba ameongeza muda mpaka saa 2. Unatoka kazini saa 11, saa 12 unakuja unachagua viatu. Vipo viatu vya mazoezi, vipo viatu vya mtoko, vya kina mama, vya kina baba, mpaka vya watoto. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi ningependa kwanza kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kutumia muda wenu mwingi, lakini nategemea pia sisi tutaulizwa maswali mengi, mimi na KIKEKE na mstahiki meya kuliko Mr. Kapoor. Kapoor, maswali, no question for you because English there are two ways, past, present and future. Kwa hiyo hapo sasa kwenye future hapo. Binafsi ningependa sasa kushukuru kurudisha mic kwenye uongozi na hapa anakuja mstahiki meya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.